Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ujumbe wa muhimu kwa viongozi na maraisi na raia wa nchi za East Africa. Viongozi na maraisi wa serikali za East Africa pamoja na raia wao Waislamu na isipokuwa Waislamu. Natahadharisha kwamba sayari ya Kaukab al-Adhab An-Najmu Tariq Sakar Sijin imeanza kujitokeza na haiko mbali na sisi. Adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyotahadharisha nayo Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'an Al-Karim akasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, fartaqib yawma ta'ti as-samaa bidukhan mubin yakhsha an-nasu hadha adhabun alim rabbana akshif 'anna al-'adhab inna mu'minun. Sadaqa Allahu al-'azim. An-Najmu Tariq Sijin Jahannam Nibiru Planet X haiko mbali, na vile vile kama alivyotuhadharisha nao al-Imam Mahdi Nasir Muhammad al-Yamani kwamba hiyo Kaukab al-Adhab itakuja kunyeshea mawe ya mvua ya moto wale mu'ridhina na mulhidina ambao wanapinga haki na wanapinga nuru ya Allah Subhanahu wa Ta'ala al-Quran al-Karim, na anawaambia kwamba mkubali mwito wa kuhukumiwa na kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala al-Quran al-Karim, mkubali kuhukumiwa na kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala al-Quran al-Karim, iwe kama dasturi yenu na sharia yenu na mwongozi wenu ya kuendesha serikali zenu. Bila hivyo basi adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala itaongezeka juu yenu, jua pamoja na virus corona atawashambulia yoyote ambao wanapinga mwito wa kuhukumiwa na kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala al-Quran al-Karim, mwito wa Imam al-Mahdi Nasir Muhammad al-Yamani aliyobashiriwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba atakuja akhir zaman, atajaza ulimwengu wa haki na uadilifu kama ulivyojazwa dhulma na unyanyasaji. Atahadharisha Imam Mahdi kwamba tushaingia siku ya Kiyama na kwamba adhabu ya Mwenyezi Mungu haiko mbali na sisi, na kwamba hiyo maafa ambayo mnaona kuhusu climate change bali inasababishwa kwa sababu ya kukurubia hiyo sayara al-adhab, na maafa ambayo mwaona hayo pamoja na virus corona, mwanajeshi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ataendelea kuwashambulia mpaka serikali za kiulimwengu na dunia nzima ikubali mwito wa kuhukumiwa na kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala al-Quran al-Karim, na mpaka watu wote wa ulimwengu mzima wakubali kuhukumiwa na kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala al-Quran al-Karim. Bila hivyo basi adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala itaendelea, na mwisho kabisa itakuja sayara al-adhab, kaukab al-adhab, itanyeshea mawe ya mvua ya shaba, shaba ya moto juu ya muridhina na mulhidina ambao wanapinga mwito wa kuhukumiwa na kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala al-Quran al-Karim. Na watahadharisha kwamba siku za usoni daraja ya adhabu ya climate change itaongezeka na daraja ya adhabu ya corona virus corona itaongezeka, mashambulizi kwa serikali za kiulimwengu ya dunia nzima, mpaka wakubali serikali zote za kiulimwengu kukubaliwa, wakubali kuhukumiwa na kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala al-Quran al-Karim, Waislamu na isipokuwa Waislamu. Bila sivyo basi watu wote wataangamia.
So I went out and I hired a full professor.
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
I realized how little I knew about the details.
Joe Biden speaks about Imam Nasser Mohammed Al-Yamani.
I knew about it, but I didn't know the difference that existed. I didn't know what the hidden imam. So I went out and I hired a full professor. I realized how little I knew about the details.
Joe Biden speaks about Imam Nasser Mohammed Al-Yamani.
I knew.